Ini kazi yake nini na ini linafanya nini mwilini? Ini ni organ ambayo inakaa chini ya mbavu kidogo na ni organ muhimu sana kwenye mwili wa binadamu kwa sababu inaondoa toxin au inaondoa sumu mwilini au zile vitu tunavyokula nini, lakini sumu ile ambayo inaweza kuwa sababu ya hali ya hewa. Kazi yake ni kuondoa sumu, sisi tunaita chemical plant. Na unaweza ukawa na matatizo ya ini labda kwa sababu ya kurithi. Hiyo inaweza kuwa ni kitu ambacho umerithi kwenye familia, na hilo ni jambo ambalo inabidi upate sana kufuatilia matibabu na ushauri wa kitaalamu jinsi ya kuishi ili lisiwe linakusumbua sana. Haswa njia za asili zitakusaidia ili usiwe kila mara unaumwa umwa. Lakini yako mambo ambayo yanaweza kusababisha ini kushindwa kufanya kazi au kupata damage, na inaweza kuwa ni virus, labda umekutana na aina fulani ya virus, matumizi mabaya ya pombe au alcohol abuse, unakunywa pombe kupita kiasi. Lakini kama nilivyosema pia sukari inaweza ikachangia, na unene kupita kiasi inaweza ikachangia wewe kupata damage, hasa wale ambao wamepata obesity. Lakini ziko dalili ambazo zinaweza kuonyesha kwamba ini sio zuri na halifanyi kazi vizuri. Unaweza kuwa na shida ya ngozi au macho yanaweza kuwa ya njano. Ngozi inaweza kuwa ya njano sometime. Sasa sisi weusi macho yanaweza kutuonyesha zaidi. Lakini unaweza kupata uvimbe au uvimbe ambao sio wa kawaida kwenye miguu au kwenye mikono. Lakini unaweza kuwa unawashwa ngozi, unaweza kuwa na mkojo ambao umekuwa dark, rangi yake sio nzuri, unakuwa zaidi ya njano, yani unakuwa njano kupita kiasi au dark zaidi ya njano. Unakuwa na rangi ya ngozi isiyoeleweka kama umepauka, yani haui na muonekano wenye afya. Uchovu kupita kiasi, hivi ni vitu vinaweza kusababishwa na ini. Kila saa unajisikia tu umechoka, hata ukilala upumziki, inaweza kusababishwa na ini. Saa ingine ukapata kichefuchefu, kutapika, hivyo ni vitu vinaweza kusababishwa, kukosa appetite, vitu kama hivyo. Na mara nyingi ukiwa na dalili kama hizi usisikae tu nyumbani, unashauriwa uonane na daktari, kwa sababu daktari anahitaji kufuatilia na kuhakikisha kama kweli hiyo ni ini au ni tatizo lingine ambalo linasababisha hayo. Lakini nitazungumzia vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kusafisha ini katika mazingira tu mazuri. Yaani unajua kila mtu anakutana na chemical, tunakutana na chemical njiani, tuna kwenye hewa pollution, tunakutana na chemical kwenye vyakula, vyakula vinavyolimwa na madawa, mambolea, vitu kama hivyo vinaweza kuchangia ini kupata changamoto. Tunaishi na watu ambao wanavuta sigara, kwa hiyo sigara inaweza pamoja na kuaffect mapafu, inaweza kuaffect ini. Kuna mambo mengi yanaweza kuchangia ini kupata changamoto. Lakini vitu ambavyo vinaweza kusaidia kusafisha ini, kitu cha kwanza ambacho nakipenda na nakiamini sana ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kitu kizuri sana na unakipika tu kwenye chakula kama kawaida. Unapopika kitunguu saumu usikikaange kwenye kitunguu. Kituange chakula kikishaiva, kama unaweka nazi au kama ni pilau, mwisho kabisa unapoweka mkaa au unafunika pilau kwa ajili hivi ndio uweke kitunguu saumu. Kitunguu saumu kisikaangwe. Lakini machungwa yanakupa vitamin C ya kutosha, na hiyo ina vitamin C ni muhimu sana katika afya ya ini. Lakini maparachichi nayo ni mazuri, yana phytochemical ambayo inapunguza ini kupata damage. Hiyo imefanya research kwenye panya na imethibitishwa kwamba inasaidia, parachichi inasaidia ini. Lakini pia kuna mboga inaitwa beetroot, ziko sokoni, ni kama kiazi lakini chekundu. Inalinda ini lisipate damage. Kwa hiyo unaweza ukala beetroot, unaweza ukatengeneza juisi ya beetroot. Unaweza ukapika kwa kutumia binzari, turmeric. Ukika binzari kwenye chakula, hiyo ni moja ya kitu kinaweza kikasaidia, lakini pia matumizi ya binzari sana yanaweza kusababisha ini pia kupata shida. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini kuna chemical iko ndani ya turmeric inaitwa curcuminoids ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia kutunza organ. Kitu kingine cabbage. Cabbage ni nzuri, kwa unaweza kula kama kachumbari bila kupasha moto. Hakikisha unakula kama kachumbari. Hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba Ini lako linakaa vizuri. Karibu sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Na naamini kwamba unajifunza na unajifunza natural way ya kujitunza. Usisubiri mpaka umwe. Hakikisha wewe ni mzima na hivi vitu unafanya ukiwa mzima kabla hujafika hatua ya kuumwa. Ukishaumwa inabidi uje clinic. Natoka CORNWELL Tanzania, naongea kutoka CORNWELL Tanzania. Tunapatikana Kimbiji Kigamboni na Arusha Mafao House. Kwa walioko Dar es Salaam wanaopenda kuja Dar es Salaam wanaweza kuwasiliana nasi kwa 0626888111, na kwa walioko Arusha wanaweza kuwasiliana nasi kwa 0713 306263. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, CORNWELL Tanzania, yani CORNWELL Tanzania. Unaweza huko utajifunza. YouTube channel ina mafunzo mengi mengi na ina maelezo mengi ya kuwezesha wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye masuala ya afya. Yaani jikinge kabla haujaugua, usisubiri umwe. Na ukishaugua hakikisha unapata tiba sahihi. Na CORNWELL Tanzania tuko kwa ajili yako. Sisi ni home of natural remedy.